Antiu.
Naam.
Mwanangu, mimi na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Tena utulie nikuelewe, unifahamu vizuri.
Haya.
Mwanangu, ajua kama methali ni mwenendo nzima wa maisha ya mwanadamu.
Sijui.
Hujui eh?
Ehe.
Basi ujue, ukae ukijua kwamba methali ni sehemu ya maisha. Methali zina mafunzo ndani. Sawa?
Ehe.
Si wajinga wale watu wa zamani walikuwa wakitupa zile methali, wakiishi kwa methali.
Haya.
Haya, sasa na mie naona nakaa nawaza, naona bora nikufundishe na wewe hizi methali uishi nazo.
Haya.
Wewe kwanza methali wazijua?
Mesali? Mesali nazijua mie.
Wazijua hasa waniletea goya?
Nazijua, nakwambia hilo daftari langu ndio linalochukuliwa likafanywa masahihisho pale ubaoni.
Eh?
Ehe.
Ha. Nakwambia mtoto wewe wanifurahisha. Bukuloe ndilo lifanywalo masahihisho.
Ehe.
Ka! Basi mwanangu kumpiga hatua ati. Haya, ngoja kidogo. Uchanifurahisha baba, nakwambia leo mwanangu ukinifurahisha leo. Leo huu muhogo nitakaong'wanga kununulie michango minene. Ule muhogo na michango minene leo. Maana ile roho yangu itakuwa ibaridi. Basi mie siku zote ikaa sema mwanangu hujui, huzijui methali weye.
Nazijua.
Haya. Kama wazijua mimi ninafurahi sana, nitafurahi hasa. Sasa mimi nitaka nikuulize.
Ehe.
Moja badala ya nyingine, unipe maana, unipe jibule. Sawa?
Ehe.
Haya. Kila lenye mwanzo
Limpangwa.
limpangwa, eh?
Ehe.
Ndio azijua methali weye.
Ehe.
Huna leo jeuri. Chururu tume.
Ya mtoto.
Huna adabu mtoto wewe.
Achururusi ya mtoto.
Huna adabu ta moja.
Hankwa nini tena?
Ndio jibu hilo.
Ehe.
Nitajua masikini
Mjembe.
mjembe. Kwa kunona mimi na jembe hapa.
Ah, nitajua maskini mjembe. Ha, bila jembe aweza pata nini? Ende zake kondeni achukue jembe ende kalime. Tayari asubiri msimu wa kuvuna, avune ende zake sokoni auze apate pesa. Haya, nitajua maskini nini? Ehe, nitajua maskini njembe.
Leo nataka kulisha mihogo michungu mpaka uchanganyikiwe. Maana nakwambia kushonitia hasira hasa kichwa changu shakivuruga. Ile furaha yangu yote kushaila. Kushaipoteza hasa. Na haba na haba.
Haba mbili.
Haba na haba ni haba mbili.
Ehe.
Ndio jibule.
Ehe.
Mie sina mtoto na kichuguu tu hapa. Nakwambia mtoto anila nyama wewe. Huko shule ndo kufanya nini wewe?
Ndankisoma.
Nakwambia uchungu anichungulia. Asiyejua maana.
Hajasoma.
Kama hivyo ile jichwa anajichwa kama dafu. Ni ukorofi na ujeuri. Mtoto mkubii huyu.
Sasa siyejua maana kansoma huyo? Hajasoma.
Mie sikwambia hivyo, nakwambia maana ya methali, unipe maana ya methali inayosema asiyejua maana mwishowe mvipi?
Hajasoma.
Kama hesoma nawe hesoma vile vile. Sintumbulie miji chomea cha kijusi alobana ni mlango. Akwambia mtoto wewe hajapata bahati antu. Anaambia nipele sukudo tu nawe mimi nachukua sukudo na kupeleka. Maana una maana pesa mbili.
Nipeleke.
Hufai shilingi nitokea mimi hapa.
Nitafute sasa huyo mtu. Nitafute sasa. Ah.
Kama madumu kwa Sudi mangapi?
Odi.
Maana Sudi alileta madumu manne.
Odi.
Hey.
Kibacha.
Hai mwalimu, habari?
Salamu alaykum.
Salamu kwema?
Salama, nini habari?
Ya safi tu.
Haya, vipi? Naona mnakusanya madumu, mna shughuli hapa?
Hakuna shughuli hapa, nimeshachanganyikiwa.
Na vipi?
Sudi ana madumu ye. Ela hayatia alama kila siku mimi namwambia yatia alama.
Hala mai si hiyo. Kibacha sikiliza. Hebu nitoke kitako. Maana nishachoka. Narudi shamba hapa nilipo nitaabani. Ah. Haya sasa. Nimekuja kutokana na kesi ya huyu mtoto wetu huyu. Nani huyu? Yule
Selemani,
si Selemani.
Sharifa,
Si Sharifa yule nani yule anti yu.
Antiu.
Anti yu. Yu wapi?
Ah, yupo natuma kanchukulie ngadumu kule.
Haya sasa. Mule darasani ilikuwa ni kwa mtihani mimi.
Mtihani wani tena?
Maana inkuwa kila siku menamuuliza maswala wenzake wajibu vizuri, lakini yeye ajibu atakavyo. Sasa sijui kama na huku kwako ni hivyo hivyo au ni mie tu kule au vipi?
Ah ah. Akujibu atakavyo yeye, akujibu apatavyo.
Tuseme ni hivyo hivyo, lakini mimi naona nijibu atakavyo.
Ngoja mwite. Antiu. Antiu.
Naam. Shikamoo.
Marhaba mwanafunzi, hali yako?
Nzuri.
Haya vipi anti yu, mbona leo skuli hujaja?
Nasahau nachelewa kuamka nanka saa 2.
Kunsahau.
Aha.
Kunsahau kwenda?
Asahau.
Kansahau kweli. Wamuona hivyo? Huyu mtoto huyu jitahidi. Lakini naona yumbali.
Ngojea kwanza. Wewe usitake jibeberusha. Huyu mwalimu ndiye si mwalimu wa somo gani?
Ndiye. Kiswahili.
Haya, nisikilize, kankuja na kesi hapa. Asema skuli wanzarau. Ukiulizwa swali wajibu utakapo.
Sinzarau mie.
Anti yu, mimi nimekuja hapa kwa kuwa nakupenda sana kule skuli.
Na.
Na nakuona una mwelekeo wa kutaka kuja kumsaidia baba yako wewe. Ndio maana ukaona nakuja hapa ili kuja kuzungumza na mzee wako ili ajue kama tunajitahidi kukusaidia.
Ehe, na katika wanangu ambao genius, huyu namba moja. Mwanangu afahamu huyu.
Huyu
Hichi kichwa huyu kanirisi mimi babaye.
kankurisi wewe.
Leo nashangaa hii kesi uliokuja nayo kwangu ni ajabu.
Kwa hiyo ina maana wataka niambia yote aliyofanya kwa kankurisi wewe. Upumbavu itakuwa basi. Kankurisi upumbavu.
Ah ah.
Kibacha. Nataka umsikize anti yu, nataka nimuulize methali zangu, umsikize atakaponijibu.
Nakusikiliza mwana.
Utajua wewe kama huyu mtoto ni mzuri kwa kujibu. Usije ukaona kama mimi mwana unamuonea. Nimekuja hapa ili tusikie sote mimi na wewe turizike.
Vizuri.
Anti yu, ukikumbuka ile nilokuuliza jana?
Na. Aha.
Wajua eh?
Aha.
Nilikuuliza masuala yangu, nikakuuliza mwenda tezi na omo.
Atarudi kwao.
Ha?
Haka nkwenda Tezi. Kantoka Tezi kankwenda Omo. Kanzurura we, hasa baadaye si atarudi kwao.
Ina maana anti yu yote tezi na omo ni nchi?
Aha.
Kweli atarudi kwa wasikie hivyo?
Nasikia?
Wasikie hivyo?
Nasikia.
Aso hili?
Liwapi?
Na?
Liwapi hapa?
Ndio nakuuliza mie.
Liwapi hapa?
Kwanza ngoja mwalimu. Hivi ukiambiwa wewe methali wafahamu?
Aha.
Ha?
Aha.
Sasa methali uanziwapo, mfano hiyo kunaanziwa aso hili, jibule nini? Mwisho ya malizia vipi?
Aso hili, ha hilo hili liwapi hapa?
Mimi nashaka
Hapa halipo hebu.
Ngojea ukitaka nirukie hapa ndipo kuja kuniambia mwana injinia. Mimi nimekuja Kibacha kuwa upate ushahidi, usije ukaona kama sisi walimu tunakuwa tunawanyanyasa wanafunzi hatuwasomeshi.
huyu, mimi na wasiwasi huyu mtoto kankumbwa mpepo.
Hajakumbwa mpepo huyu, hajakumbwa chochote. Subiri niendelee. Kwa sababu tunaogopa sisi walimu kuwa tunasomesha wanafunzi halafu tunaambia walimu hawasomeshi, wanawadharau watoto. Nimekuja hapa mimi na sote tusikie. Mama, anti you, nakuuliza tena. Mama ni mama.
Hawezi kuwa dada. Ehe, mama ni mama, hawezi kuwa dada. Kama huyu mbaba, hata mwita kaka.
Ah, huwezi kumwita kaka.
Ehe, ndo mama atabaki kuwa mama.
Huwezi. Asofunzwa mamae.
Baba atamfunza.
Hemu subiri kwanza, usiwe nini. Hapa na chakulilia hapo. Subiri nimalize.
Mtoto anitia hasira, niivisha hasira hasa.
Subiri. Ng'ombe wa masikini.
Ng'ombe masikini hafungwi ndani.
Ha?
Afungwa huko bendeni.
Wewe la methali wazijua methali maanaye.
Ha?
Ng'ombe masikini afungwa bondeni. Matajiri ndo wajenga mabanda, ng'ombe wao wafunga ndani au haajiriwa na mtu.
wa kumhudumikia.
Ngojia. Ngojia, kibaja nyamaza. Hapana la kulilia hapo, mkukaa tukafahamishana. Subiri tumalize hili jengine halafu tutajua. Anti yu asofunzwa ni mamae.
Naam. Baba atamfunza.
Ha?
Ehe. Ha, mama apika, ausha vyombo, achota maji.
Haya.
Ule muda mama anautumia ule. Baba ndo atamfunza mwanawe.
Ni kweli.
We mtoto ndo majibu ya methali hayo.
Ehe.
Antiu,
Kankurisi weye kunambia hapo kango na mrisinani.
ushamaliza kumuuliza?
Nchabaliza mieleo.
Ushamaliza?
Kushani fahamu lakini kama simuone hicho mtoto.
Ehe.
Eh?
We nakwambia vipi? We nenda. Salamu zangu mimi utazipata. Salamu zangu utazipata. Sasa mwanangu, mimi na plani nzuri babako nimekuja nayo leo. Mwanangu, mimi nataka nikufanye uwe wa kisasa. Sawa? Nataka nikununulie kanzu mpya, tayari mabuku mapya, misafi, vizuri vipya, mikoba mipya. Yaani mradi mwanangu na wewe kumtani upendeze. Halafu jingine mwanangu la mwisho kabisa, nataka nikusafirishe, nikupandishe ndege fly fly fly. Oh man. Uingereza au Dubai, ukaishi huko, sio kuishi humu. Nimesikia mwanangu eh? Cheka basi kidogo, maneno mazuri kama.
Haya. Unataka uninunulie hivyo vitu. Sasa we pesa huna, hufanyi kazi, hizo pesa unazipata wapi?
Mama, mimi mzee wa plani. Mimi nimeplani, nimefikiri, nimewaza, naona tuliuze tu libanda.
Uiuze?
Aha.
Akisha sasa tutaishi wapi?
Teshi kwengine kwengine tu huko.
Aha, ndo maana tangia juzi nakuona ingia toka, ingia toka, harakati haziishi. Kumbe umepanga kuiuza hii nyumba eh? Hii nyumba ya mama itakuwaje wewe uiuze? Hii nyumba unataka uiuze yako? Hii nyumba ya marehemu mama umechangia tofali lako? Umeleta mchanga hapa? Ulileta saruji? Uliweka bati au ulitia mlango na madirisha?
Sasa mwanangu, nazungumza na mtoto, nazungumza na mtu mzima. Wewe si mwanangu? Ha? Mimi nimeamua babako niuze na iuza kwa ajili ya faida yetu.
Ehe, hii nyumba huiuzi. Unataka kuuza hii nyumba, niuze mie kwanza ndipo uuze nyumba. Na kisha nimegundua kitu kimoja. Wewe ndo mchawi we.
Mimi mchawi leo.
Weye umemuua marehemu mama.
Uchawi wangu nini?
Na ndio maana umemuua kisa uje unyanyase mimi uiuze hii nyumba, akisha uniache mimi mtaani nizurure.
Nyamaza, majirani utasikia mwanangu, twende tukazungumze ndani.
Wacha wasikie, si umeyataka.